Siku moja baada ya rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye kuapishwa na kuwa rais kamili wa nchi hiyo kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa nchi hiyo Pierre Nkurunziza, Ndayishimiye amewataka Warundi kurudi nyumbani na kusema kwamba Burundi sasa hivi itakuwa ni nchi ya amani ambapo hakutakuwa na vita na hakutakuwa na vurugu za aina zozote za kisiasa. Hivyo amewataka Warundi ambao wanaishi kwenye nchi za nje kama wakimbizi warudi nchini Burundi. Amewataka wakimbizi wote wa Burundi kurudi nyumbani na kuijenga nchi yao, kwa sababu Burundi sasa ni taifa jipya lililozaliwa upya na itakuwa ni taifa linalozingatia haki za binadamu na ikifanya kazi kushirikiana na mataifa mbalimbali za haki za binadamu, mashirika mbalimbali za haki za binadamu. Mtazamaji wa ATV Africa, hata hivyo, rais huyu amewaonya vyama vya upinzani akidai kwamba wasitegemee kupata nafasi ya kuongoza nchi hiyo, na kama hawatakubali kufanya kazi na serikali yake basi wataweza kukiona cha mtema kuni. Hata hivyo, pia amewataka vyombo vya habari mbalimbali nchini Burundi kufanya kazi kwa kushirikiana na serikali, kwa sababu serikali itawapa uhuru wa kujieleza na uhuru wa kutoa habari nchini Burundi, isipokuwa tu wasiweze kuingilia masuala mbalimbali ya serikali ambayo itaweza kuvunja amani ya nchi. Mtazamaji wa ATV Africa, kumbuka kwamba Ndayishimiye ameapishwa hapo jana na kesho inatarajiwa kwamba atasimamia maziko ya aliyekuwa rais wa Burundi Pierre Nkurunziza aliyefariki hivi karibuni kwa ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unaungana na habari zetu, basi unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu, ukalike, ukatoa maoni yako na ukashare habari zetu na watu wengine. Karibu sana ATV Africa.